Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imetangaza rasmi kuanza kuwashusha abiria wote ambao wataonekana ndani ya vyombo vya usafiri wa umma bila kuvaa barakoa, ikiwa ni katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Vyombo vilivyotajwa ni pamoja na daladala, mabasi ya mwendokasi, mabasi yaendayo mikoani, vivuko vya majini yani pontoon. Na hayo yameelezwa hii leo Alhamis Agosti 12 mwaka 2021 katika mdahalo wa kitaifa kuhusu COVID-19. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amesema zoezi hilo litafanyika kwa kufanya ukaguzi. Akinukuliwa amesema kuwa abiria ambao watakuwa hawajavaa barakoa tutasimamisha gari na kuwashusha. Maagizo yamekwisha kutolewa na uelimishaji umekwisha kufanyika kwa kipindi kirefu kilichotakiwa, na sasa kila mtu achukue tahadhari. Ameendelea kwa kusema kuwa kumekuwa na upotoshaji mwingi katika suala la chanjo na kujikinga, lakini tunashukuru mwitikio ni mkubwa. Wananchi wameendelea kupokea chanjo, imeleta fursa na tuna vituo vingi vya kutosha katika hospitali zetu. Waepukane na upotoshaji unaofanyika. Afya ni yako mwenyewe, heri kinga kuliko tiba. Mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, Dr. Ntuli Kapologwe amesema mapambano yaliyopo sasa ni namna ya kupambana na upotoshaji wa taarifa za chanjo ya ugonjwa huo. Amesema kuwa mapambano tulionayo hivi sasa ni dhidi ya upotoshaji katika ugonjwa huu, lakini ni lazima tuangalie chanjo pekee haitoshelezi. Lazima tujikinge kwa kunawa, kutakasa mikono na kunawa kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia tukikaa mbalimbali kwa umbali wa mita 1. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya kwa upande wa Zanzibar, Dr. Fatma Mrisho amesema kuwa ni wakati sasa kwa kila mmoja kuhakikisha anaungana na nguvu za viongozi kukinga na kutokomeza ugonjwa huo kwa kufuata kanuni za afya na kuchanja. Haya, swali linabakia hapo kwa wewe ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam, kuna hatua yoyote ambayo umekwisha kuichukua kununua barakoa, lakini pia hatua nyingine ambazo zinatakiwa? Hili ninakuachia wewe. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Lakini pia usahau kwamba kwa sasa tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti ambayo unaweza kuipata kwa kusearch kwa kuandika www.sns.co.tz. Hapo unatupata. Mimi naitwa Harith Jaha.